Hamji site. Na kwa sababu hamji site ndio maana mambo yanakuwa hivi. Hapa sikuna umeme. Kuanzia leo hakuna kumaliza kazi saa 12. Kazi zote zifanywe masaa 24 hapa. Usiku na mchana, usiku na mchana. Ikifika tarehe 21 napokabidhiwa ya halmashauri nzima, na haya nayo yamekamilika. Mkurugenzi, kama maana yake kwamba utoke nyumbani kwako unakuja hapa kila siku, fanya hivyo. Nyinyi hamji site, ndio maana kazi haziendi. Ndio ukweli, hauji site hakuna kitakachofanyika. Ukija site vitu vitafanyika. Wewe hata shamba lako, tukua na shamba lako alafu waachie watu wasimamie wenyewe, uone kama kuna chochote utakachovuna. Uvuni. Lakini ukiwa unalifuatilia wewe mwenyewe utakuja kuvuna. Ndio ukweli. Sasa tukubaliane hapa. Halmashauri ya Mbozi. Dasi uko hapa, mkurugenzi uko hapa, na wakuu wenu wote wa vitengo mko hapa, na kamati ya usalama iko hapa. Tarehe 20 internal arrangement nyinyi wenyewe mkabidhiane, tarehe 21 mnanikabidhi mimi madarasa yangu. Natakiwa na mimi nijibu kwa mabosi wangu huko juu kwamba kila mtu ana bosi wake. Na mimi natakiwa nijibu huko juu kwamba nimekabidhiwa madarasa yako vizuri. Mkajipange mfanye kazi vizuri. Na second chance hiyo sasa nawapa. Mpaka tarehe 21 tukabidhiane kazi za watu tuweze kuzikamilisha. Sasa tukubaliane, mwafungie taa, sijui zile unaita nini floodlight na nini, masaa 24 kazi zifanye. Hakuna kufanya kazi masaa 12. Na sasa mkifanya masaa 12 mtafeli. Lakini pia mkifanya masaa 12 pia nitajua. Sababu nitakuja kama nyinyi mji site, mimi nitakuja. Nikipita hapo usiku nikuta hamna taa, nikuta watu wafanyi kazi, tusije tukalaumiane. Niwaambie kabisa ukweli. Don't be fooled by my smile. Usidanganyike na smile. Tukianza kushughulikiana hapa patakuwa patoshi. Kwa pamoja wazee, natakia utekelezaji mwema. Sisi tunarudi kazini kudili na nchi za wananchi wengine.